Waweze kukisikiliza ni mbinu mbalimbali za kuweza kujilinda.
Okay.
Mbinu mbalimbali wanazoweza kuzitumia ili kuweza kujilinda na kuepukana na uhalifu katika familia.
Mhm.
Ndio.
Basi sawa, karibu tuanze kufahamu sasa somo la leo.
Nashukuru. Kama nilivyosema awali au kama kipindi kilivyo kwamba familia yangu haina uhalifu.
Ndio.
Tuna jukumu kubwa kama familia au kama jamii kuweza kujilinda na uhalifu, kwa sababu kuna mambo mengi yanafanyika ambayo yanakuwa yamesababishwa aidha na mwananchi mwenyewe, ndiyo maana uhalifu unatokea. Mambo hayo ni kama yafuatayo ambayo yanaweza kumfanya mwananchi akaa yuko salama. La kwanza, ufungaji wa taa za nje ambazo zinaweza kuonesha mwanga nyakati za usiku. Jambo hili ukiangalia asilimia kubwa katika mji wa Makambako, wananchi wengi wanawasha taa ndani, lakini nje hawawashi. Hivyo kusababisha mwananchi mwingine kutokuona kinachoendelea katika ile tukio ambalo anakuwa anatendewa. Na hata ukizunguka unakuta wakati mwingine sio kwamba labda mtu hana uwezo wa kuwa na hiyo kuwasha hizo taa. Wakati mwingine ni ile hali tu ya mtu mwenyewe kuona kwamba namfaidisha mtu mwingine, lakini kumbe sio kweli, anajinufaisha yeye mwenyewe. Ila ukiangalia la pili, kutokuwa na ratiba ya mazoea au kuachana na ratiba ya mazoea katika maisha yako, kwamba katika jamii tunazoishi lazima tuweke ratiba ambayo mtu hawezi kukuelewa. Hiyo itamfanya mwananchi au mtu mwingine mwenye nia ovu ya kuweza kutenda uhalifu akashindwa kutenda ule uhalifu aliokusudia, kwa sababu hajui wewe unarudi muda gani. Mfano, sasa hivi ni msimu wa kilimo. Unakuta wananchi wengi anatoka saa 11 asubuhi kurudi labda saa 12 jioni. Hapa katikati ameacha, hawezi hata kuitembelea nyumba yake aweze kuangalia, au kutembelea mali yake aweze kuiangalia. Hivyo mtu ambaye anamjua vizuri kwamba huyu mtu fulani ameondoka, anapata wasaa mzuri wa kutekeleza jambo lake. Lakini ingelikuwa ameweka ratiba yake ambayo haieleweki, kwamba labda ameondoka saa 12, saa 1 karudi kaangalia, kaendelea, kaenda karudi, yule mtu anaweza asijue kwamba huyu mtu anafanya kitu gani, au nikiingia pale ninaweza nikafanyiwa 1 2 3 na nikakutwa na yule mtu, ikawa rahisi kuweza kumpata yule muhusika. Jambo la tatu ambalo wananchi tunaweza tukalifanya ili tuweze tusitendewe hayo mambo, tusiwe na uhalifu, ni ufungaji wa vitasa vya kisasa. Mfano, ukiangalia wale wengi wanatumia makufuri. Zile kufuli mtu akiwa yuko nje ni rahisi kuona, kujua kwamba pale ndani hakuna mtu kwa sababu pamefungwa. Lakini ukiwa na kitasa mtu hawezi jua ndani kuna mtu au hakuna mtu.
Mhm.
Lakini wengi wanafunga makufuli na yale makufuli ni rahisi kuyatoa, lakini akifunga vitasa vya kisasa mali yake inaweza ikawa iko salama kwa asilimia nyingi, tofauti na kufuli, kwa sababu kwanza mtu anaweza asitende uhalifu kwa sababu hajui kama ndani kuna mtu au hakuna mtu.
Sasa hapa kwenye kitasa cha kisasa hapa inaweza ikawa ni mtihani kwa msikilizaji kuelewa kwamba kitasa kipi ni cha kisasa na kitasa kipi si cha kisasa.
Ndio nazungumzia vitasa vya kisasa ambavyo havionyeshi kwamba yule mtu amefunga au hajafunga.
Mhm.
Ndio.
Okay.
Kwa sababu kufuli inaonyesha kabisa kwamba pale pamefungwa, manake kama pamefungwa nje obvious mtu hayupo.
Kwa hiyo hicho kitasa yani kitu tuhame kule kwenye vile vitasa vya makufuli, si ndio?
Yes, ndio tafsiri yake.
Ndo tafsiri yangu.
Alright.
Tafsiri yangu tuhame kwenye vile vitasa vinavyoweza kumuonyesha mtu akiwa nje, akakuonyesha kiurahisi kabisa kwamba ndani pale pamefungwa nje, manake ndani hakuna mtu.
Mhm.
Ila tutumie vitasa ambavyo haviwezi kumuonyesha mtu wa nje akajua pamefungwa au hapajafungwa.
Unajua mtu ukimwambia kitasa yeye anaenda wapi?
Ndio.
Anachokijua ni kile kitasa kile ambacho yani kikawaida tunaita kitasa, sio kwamba yani sijui nielezeaje nieleweke, lakini hivyo.
Yes, sio kwamba ni cha kisasa. Yeah.
Okay.
Labda tuseme kwamba badala ya
Mm.
Naam.
vitasa tuseme tuachane na makomeo kwa
Ah, okay.
Yes.
lugha rahisi.
Sawa sawa.
Lugha rahisi, sawa.
Ehe, tuendelee.
Pole. Na nikiendelea zaidi hapo tulikuwa nashukuru kwa kunisaidia kuhusiana na hayo makomeo, lakini kwa sasa hivi wananchi kuepuka matumizi ya vileo kupitiliza.
Ndio.
Ukiangalia wakati huu labda sasa hivi kwa jamii ya huku tunayozungukwa nayo, sasa hivi ni msimu wa masika ambapo tunapata vinywaji kwa bei rahisi, hususan ulanzi, umeelewa, komoni.
Tunazipata kwa bei rahisi. Sasa unakuta mwananchi anakunywa kupitiliza, ili hali akiwa na vitu vyake vya thamani. Akikutana na watu ambao wanakuwa wana tamaa ya kuwania mali, wanaweza wakavichukua na asijue ni nani aliyemchukulia na asiweze kumtambua, na hatimaye akawa amepoteza zile mali zake. Lakini wakati mwingine unakuta anarudi, labda akifanikiwa kufika nyumbani, anaweza akafika nyumbani akaacha mlango wazi kwa sababu amechoka, anafika anajibwaga tu kitandani, asijue hata mazingira yake yakoje. Kwa hiyo labda akiamka asubuhi pombe zimeisha, ukimuuliza akigundua kwamba vitu vyake havipo, unakuja sasa unamuuliza labda ni wakati gani unahisi hivi vitu vimeibiwa, anakwambia mimi sijui, nilikuwa sijitambui. Kwa hiyo inakuwa inatupa changamoto namna ya kufuatilia, kwa sababu hauwezi jua kwamba ameibiwa akiwa nyumbani au ameibiwa kirabuni, eneo la tukio halisi ni lipi. Sawa sawa.
Sawa.
Lakini la mwisho kabla sijampa mwenzangu, tunaweza tukazungumzia kikubwa kuhusiana na malezi. Malezi hii ni changamoto kubwa ambayo au ni kiini kikubwa cha kuweza kuzuia na kuwa na familia ambayo hazina uhalifu. Kwa sababu gani? Tukiwa tumewalea watoto vizuri tangu wakiwa wadogo, ni rahisi kwa mzazi au mlezi kugundua mabadiliko ya mtoto wake. Lakini vile vile ni rahisi kugundua yule mtoto wake marafiki alionao na hatimaye kuweza kumbadilisha. Kama ana marafiki wabaya, unabadilisha kwamba bwana, katika hili unamkanya bwana, hapa hatuendi hivi, tunafanya 1 2 3. Lakini sasa ukiangalia tumekuwa tukiliacha hili jukumu. Kwa mfano sasa hivi kidogo kwa unakuta mwananchi ana uwezo wa kutafuta house girl, anaweza kutafuta house boy. Majukumu ya malezi tumeyatoa kwa wazazi, tumehamishia kwa wale vijana wasaidizi wa nyumbani ambao wale nao wamelelewa mazingira tofauti na tabia tofauti. Kwa hiyo anakuja anazileta tabia zake kutoka huko anakuletea hapa ndani. Mwisho wa siku mtoto anabadilika, anafanya mambo ambayo hayatakiwi. Unaanza kujiuliza kwa nini anafanya haya. Anafanya kwa sababu aliyemlea ndiye aliyemwelekeza hayo. Ndugu zangu, picha kubwa mtoto jinsi alivyo. Yaani ukitaka kujua mtoto wako jinsi alivyo au anafanya 1 2 3, muangalie tu mzazi. Kama mzazi mwenyewe ni mtu wa kuvaa nguo labda na nusu tupu, na mtoto vile vile anaiga, anajua kabisa mbona mama anavaa, mbona baba anavaa, kwa sababu hili liko, anajua liko sahihi. Lakini kama baba akiwa ni huko katika misingi na kanuni na taratibu za kufuata sheria za nchi, na mtoto vile vile kwake ni rahisi, akikua anaelewa kwamba tunaishi 1 2 3.
Sawa sawa.
Elimu nzuri sana hii bila shaka.
Pia niende kuongezea hapo kwamba mbali na hizo mbinu sema mwenzangu, mbinu nyingine ni kutoa taarifa ili kuzuia uhalifu. Yaani lengo sio kwenda kutatua tatizo, ila toa taarifa kabla tukio hajatokea. Itatusaidia kwanza kwa wewe mwenyewe kulinda mali zako na kulinda mali ya mtu mwingine. Lakini pia jambo la pili tunasema ulinzi shirikishi ama sungusungu, kwamba ni njia nyingine ya kujilinda katika jamii zetu, kwamba tushiriki sisi kama jamii kujilinda wenyewe, tusitegemee tu kwamba polisi, sababu polisi ni wachache lakini jamii ni kubwa. Kwa ulinzi ukianzia katika familia zetu ama katika mitaa yetu, itakuwa ni njia rahisi zaidi ya kujilinda sisi wenyewe katika jamii zetu. Na jambo jingine, kutolima mazao marefu katika maeneo ya mjini. Kwa mfano hapa Makambako mjini unakuta mwananchi amelima mazao ya mahindi. Sasa yale mazao yanarefuka, kwa hiyo kwa mhalifu kwa mida ya usiku tunasema ile ni cover, anaweza kuchukua akajihifadhi mle kwa muda ili kusudi atekeleze jambo lake muda utakaofika. Kwa hiyo tusipolima mazao design hiyo itatusaidia sisi. Hivyo tunachukua kama ni vichaka sasa vya kuvitumia wahalifu, tuviondoshe. Kwa kama ni kulima, tulime mazao ambayo ni mafupi kama maharage, ambao hata mtu akisimama usiku ni rahisi kumuona. Lakini pia kuna jambo la ulinzi jirani, kwamba mali yangu mimi sio nilinde mimi peke yangu, hata wewe jirani yangu brother hapa unao wajibu wa kulinda mali yangu. Kwa hiyo ukilinda mali yako na ukalinda mali ya mwenzako, naye atalinda mali yake na mali ya mtu mwingine, itakuwa ni rahisi zaidi kujilinda sisi. Lakini jambo la mwisho nasema ni utii wa sheria bila shuruti, kwamba watu wanaofanya doria za ulinzi shirikishi usiku wanakumbana na watu tofauti tofauti. Wanaposimamishwa wengi wao wanakaidi. Kwa hiyo unapokaidi madhara yake yanakuja yalikuwa ni makubwa, lakini kama utasimamishwa na utajitambulisha unakuwa ni sehemu ya kutii sheria bila shuruti. Lengo Jamii yetu katika hali ya usalama na silete madhara makubwa sana. Asante.
Sawa, umegusia swala la ulinzi shirikishi na umewataja hapa ndugu zetu sungusungu, kwa maana jamii inapaswa pia kushirikiana kwenye eneo hili la kuhakikisha kwamba ulinzi unakuwepo. Lakini hao sungusungu pia baadhi ya maeneo yamekuwa wakitajwa kwamba ni chanzo cha uhalifu kutokea
Ni kweli, lakini changamoto inayokuja ni ishu ya elimu. Unajua hawa walinzi shirikishi ama sungusungu wanatakiwa kupewa elimu namna gani waweze kulinda jamii. Sasa tunapokuwa na elimu ndogo namna gani ya kulinda, ndio changamoto inapoanzia. Na sasa hivi tumshukuru Mungu pia tumshukuru afande IGP ameweza kutawanya askari mpaka chini, ngazi ya chini, ngazi ya kata. Kuna polisi kata wapo pale. Kwa hiyo kata husika inapokuwa na polisi kata, ana wajibu wa kutoa mafunzo kwa ile jamii namna gani ishiriki ulinzi shirikishi, kwa sababu kuna mbinu nyingi ambazo zipo, sasa jamii hazina. Zaidi wao wamejiwekeza kwamba wakikamata ni kupiga, ama unakuta ndani ya ulinzi shirikishi kuna wapigaji pia. Sasa kwa sababu mbinu hazipo, unakuta hata namna ya kukamata wahalifu wanafeli kwa sababu hawajui. Lakini kupitia polisi kata ambao wapo mitaani sasa hivi inasaidia kupata elimu na namna bora ya kufanya katika shughuli zao kutimiza majukumu yao.
Lakini pia kuongezea hilo kwenye hicho kipengele kwamba baadhi ya sungusungu au baadhi ya walinzi shirikishi wamekuwa wakishiriki kwenye matendo ya uhalifu, ile inatokana na tabia ya mtu mwenyewe. Lakini jamii vile vile kama itakuwa imefanya vetting vizuri kuhusiana na wale watu ambao wanatakiwa kufanya ulinzi wa mtaa au wa shehia au wa kata, hakutakuwa na matukio haya. Inatokea kwa sababu gani? Unakuta kuna wale watu ambao wanaamini kabisa, kwa sababu ukishapeleka swala la ulinzi shirikishi kwenye jamii, kwa wao inakuwa ni nafasi ngumu ya kutekeleza uhalifu. Sasa ili wasitambulike, unakuta wanajivisha ule mwamvuli wa kuwa wao ndo sungusungu, wanajipendekeza. Lakini utaratibu sio kwamba yeye ajipeleke. Utaratibu ni kwamba kikao kinatakiwa kikae, wananchi wanatakiwa waamue wakiwa wanawajua wananchi wao wenzao, waamue kwamba fulani na fulani ana tabia njema, ndiye anayestahili kufanya hii kazi, na sio mtu binafsi anaamua yeye mwenyewe kwamba mimi nitakuwa sungusungu wa mtaa huu. Sawa sawa. Kwa hiyo jamii pale inapokuwa kwenye vikao vinaitishwa vikao aidha vya mapato na matumizi vya kata au vya mtaa au mkutano wote mwenyekiti kaitisha wa mtaa, lazima jamii iweze kushiriki, kwa sababu ni wao wanahusika moja kwa moja kufanya maamuzi kwamba nani atulinde, nani hasitulinde. Sasa unakuta mwenyekiti anaitisha kikao, wanakuja watu wawili, na wanaokuja unakuta labda ndo wale wale wakiwa ambao wanalenga kwamba labda waweze kuchaguliwa wao ili wafanye hayo. Lakini jamii ikifanya vetting, ikiamua kwamba fulani atulinde, fulani asitulinde, hakutakuwa kuna hayo malala.
au mwenendo wao.
Ndio.
Ndivyo ilivyo, kwa sababu tunavyosema jamii iamue, kwa sababu jamii ndio inatakiwa ijilinde. Mfano, mtaa wa Majengo haupaswi kulinda na mtu anayetoka Liamkena. Kwa sababu gani? Yule wa Liamkena haijui Majengo vilivyo, na yule wa Majengo, wale wa Majengo wanajuana wao kwa wao. Mfano, mimi ni Kinyamagoha, labda nikakutana na wewe nikakwambia mimi ni Kinyamagoha, natokea sehemu fulani, nimebeba kitu fulani. Ni ngumu kukipitisha kwa sababu unanijua kwamba kwa huyu hichi kitu alichonacho sio kweli akawa nacho. Lakini ukimchukua mtu sehemu nyingine akaja akalinda, lazima kuna mambo mengine ambayo atayafanya ambayo ni ya tofauti.
Sawa, kati ya mengi yote ambayo umeyazungumza hapa kuhusiana na mtu kutengeneza ulinzi yeye mwenyewe, kwa eneo letu la Makambako, ni eneo lipi ambalo tunazingatia sana na lipi ambalo tunapuuza?
Okay. Katika maeneo karibuni mengi, swala la ulinzi shirikishi bado tunapuuza sana. Tunasuasua. Yaani ukiangalia sehemu zilizo nyingi bado mgogoro, yani wananchi hawako tayari kujitolea kulinda, na wananchi hawako tayari kufanya kutoa zile taarifa aidha za uhalifu kwa mwenyekiti, kwa mtendaji, mpaka level zingine wamekuwa na usiri. Na usiri ule unatokana na nini? Usiri unatokana na kwamba jamii kubwa unakuta wote ni ndugu. Kwa hiyo mtoto wa fulani akifanya jambo fulani, fulani anaogopa kwenda kumtolea nini?
Kumtolea ile taarifa akiamini kwamba nikitoa taarifa namuumiza, lakini kumbe sio. Leo ametendewa mtoto wa fulani, kesho atatendewa mtoto wako.
Umegusia eneo la kutoa ushirikiano, kwa maana wananchi wamekuwa na changamoto. Moja kati ya eneo ambalo wananchi wamekuwa wakizungumza ni eneo la kwamba hata mkimtafuta huyo mhalifu anakaa siku mbili, baada ya siku kadhaa anaachiwa, anaendelea tena kufanya vitendo vya uhalifu, na muda mwingine pia hamtunzi siri za yule ambaye amewapa taarifa, na ndio maana imekuwa ni ngumu. Hilo likoje?
Hapana, sio kweli kwamba hakuna kutunza siri kwa mtoa taarifa. Watoa taarifa wanatunzwa, lakini imekuwa ni kama mtu anatafuta kivuli ili aweze kuzificha zile siri zake. Na ukizungumzia swala la mhalifu kukamatwa alafu akaachiwa, mhalifu kukamatwa kwamba zile ni shutuma, na kwa mujibu wa sheria ya makosa ya jinai kwamba mhalifu let's say labda kosa la wizi au makosa mengine ambayo yote yameorodheshwa kwa mujibu wa sheria kwamba yanatakiwa apate dhamana, mhalifu haachiwi kituoni, anadhaminiwa huku taratibu zingine zinafanyaje, zinaendelea.
Naam.
Kwa sababu wakati huo wananchi wanalalamika kwamba mhalifu wangu labda mhalifu huyu amekamatwa then akaachiwa. Sio kweli, kwa sababu wakati mwingine wao wenyewe wanakuja wakitaka dhamana, akikataliwa atarudi kulalamika kwamba dhamana ni haki ya mtuhumiwa.
Labda kwa nyongeza kidogo hapo pia kwamba jamii itakiwa itambue kumkamata mtu ambaye unamuhisi ni mwizi
Ndio.
sio kigezo cha moja kwa moja kumpeleka mahakamani. Tunahitaji ushahidi. Sasa ushahidi sio wa kusikia, tunataka wa kuona, tumkute mtu na mali, ushahidi ambao unajiridhisha, usiwe na mashaka yoyote. Sasa kwa mtu ambaye unakuta unamuhisia tu amekamatwa kutoka polisi, tunahitaji kujiridhisha kwa kuchunguza. Sasa jamii inachotaka kwamba akikamatwa mtu leo, maana kesho apelekwe mahakamani. Sasa mahakamani utampeleka bila ushahidi wowote, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa ndio maana jamii tunaiomba sasa, kwa sababu jamii ndio inakaa na wahalifu, sio polisi, kwamba wao anapokamatwa mhalifu watoe ushirikiano wa dhati kutupatia si ushahidi wa kutosha kumfikisha mahakamani huyu mhusika. Nje na hivyo blaza, tutadanganyana, utamleta pale siku mbili, watakuja na dhamana, kwa sababu ni haki yake ya msingi, atadhaminiwa.
Kuna hiyo inatokea labda mwizi amekamatwa na yuko na vithibitisho kabisa mali alizoiba ni hizi, hapo inakuwaje?
Kama mtu amekamatwa na ushahidi,
Ndio.
pale hakuna kupepesa macho, ni lazima hati ya mashtaka iandaliwe, atapelekwa mahakamani. Lakini pia pamoja na hivyo, bado tunahitaji jamii kutoa ushahidi pia, kwa sababu mimi sijamkamata na zile mali. Mimi umenipigia taarifa polisi, bwana njoo, tuna mwizi sehemu fulani, tutakuja, tutamwarrest, tutampeleka polisi. Lakini kwa issue ya mahakamani bado jamii ina nafasi ya kutoa ushahidi.
Basi sawa. Muda wetu umekimbia, kwa hiyo wacha tuangalie msikilizaji ameandika nini hapa.